Na tunapoingilia swala ambalo tunalijadili nalinganisha na riadha ambazo zinaendelea kwa hivi sasa, wengi wanauliza wakati riadha zinaendelea ama mashindano yanaendelea huwa tuko Kenya moja, lakini mbona baada ya matukio kama haya huwa tunatawanyika, inakuwa kila mmoja na kwake? Na ndiposa tuje kwako mheshimiwa, wengi wamekukosoa, wanasema wewe ni ile chuki uko nayo dhidi ya Raila Odinga, wewe ni mmoja wa wale viongozi hawataki kuzungumza ukweli na ndiposa suluhu haipatikani humo nchini. Je, ni kweli?
Mwanzo niseme kwamba hayo ni maoni, sio kukosolewa, Zubeda, na ni sio haki kwa mtu kusema kwamba mimi nina chuki dhidi ya Raila Odinga. Raila Odinga mimi namheshimu. Kabla ya kuhama Jubilee yeye alikuwa ni kinara wa chama kile kilichokuwa changu cha ODM. Mimi nilikuwa advisor wake katika ofisi yake alipokuwa waziri mkuu, na yeye ndiye alikuwa rais wa kwanza, mgombea urais wa kwanza ambaye niliwahi kupigia kura. Kwa hiyo kusema kwamba Isaac Mwaura anamchukia Raila Odinga sio kweli, lakini ninatofautiana na yeye katika siasa, na hiyo ni haki, na hilo sio jambo ambalo silo la kawaida. Na nafikiri mimi mwenyewe nitaweza kusisitiza kwamba vurugu hizi zilitokana na wakati viongozi wa Jubilee walikwenda kule Nyanza na wakazomewa. Hapo awali Raila mwenyewe alikuja hata kule Ruiru ambako mimi mwenyewe nilikuwa nagombea kuwa mbunge, na akasema oh, wale Wakikuyu ambao yeye alikuwa anasema wamefanya kazi na mimi ndo alikuwa wa kwanza kutaja. Kwa hiyo sio haki kusema kwamba, hata nimesikia mzee mjomba hapa anasema kwamba eti kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Sio ukweli. Watu wakitofautiana kisiasa, hizo ni tofauti za kisiasa, lakini vurugu na kukashifu watu na kuwazomea, mimi hilo ni jambo ambalo naweza kulikashifu. Na niseme kwamba kuna watu ambao nia yao, Zubeda, ni kuhakikisha kwamba tuna vurugu katika nchi hii, na watu kama hawa ndio tunaona kwamba hata kukianza hizi cheche za malumbano zinatokea kwa upande wa kwao, na ndio lazima tuseme ukweli, lakini tusisitize kwamba ni muhimu kwamba kusiwe kwamba watu wanazozea. Na niseme hivi Zubeda, kwamba kusema kwamba sisi mimi kama kiongozi
Mheshimiwa, kidogo tunapoangalia asilimia 68 wakisema kwamba kuna haja ya taifa kuwa na wasiwasi katika kipindi hiki cha uchaguzi, na asilimia kubwa kati yao wanasema lawama ni kwa wanasiasa. Je, nyinyi wenyewe mnajitolea vipi kama wanasiasa badala ya kurushiana lawama katika kusuluhisha tatizo hili ili kuona ghasia hazizuki humu nchini? Mmewajibika vipi badala ya kulaumiana upande mmoja? Nimekusikia ukisema NASA ndio ya kulaumiwa, lakini wewe binafsi kama Mwaura umewajibika vipi katika kutuliza joto hili ili tuone kwamba suluhu inapatikana kabla ya uchaguzi?
mwanzo nafikiri nimesema Zubeda kwamba mimi ninawarai wa Kenya, tafadhali tusiweze kuingia katika vurugu, kwa sababu ukimuumiza mwenzako kwa sababu ya tetezi za kisiasa, na leo hii wanasiasa wako pamoja, kesho wametengana, wamekwenda upande ule mwingine, kesho kutwa wanarudiana na kadhalika, wewe ndio utakuwa umebaki una jeraha la kimaisha. Na kama kule Ruiru mimi nimeorganize sports tournament, Sports for Peace, na tukakuwa na tournament pale na NCIC. Nimekuwa nikijaribu hata kuleta vijana pamoja, mkutano mkubwa sana wa amani jana pale Kahawa Wendani, pia tulikuwa na mkutano wa amani, na tutaendelea kuhubiri amani ilmuradi tuhakikishe kwamba Wakenya wameweza kuishi na jamii zote za Kenya zinaweza kuishi kwa amani na umoja na utangamano. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimelichukua hilo jukumu kwa sababu najua pale ambapo tulipokuweko mwaka 2007. Lakini Zubeda, hata fauka ya hayo lazima tuongee ukweli kwamba kuna watu ambao hushamiri wakati kuna vurugu za kisiasa. Huo ni ukweli. Kuna watu ambao wamesheheni kwamba lazima hata umeshawahi kusikia mmoja wa wanasiasa akisema kwamba lazima watu sijui waafe ndio wengine wapate madaraka. Hayo mambo yameweza kusemekana, sio mimi nimesema, na iko kwenye rekodi. Nyinyi wanahabari mna hizo video mnaweza kuonyesha Wakenya. Lakini kile ambacho tunasema ni hivi, hakuna mtu ambaye atafaidi, hata kama wewe mwenyewe utapata madaraka. Unawezaje kuwa na madaraka ambapo familia bado zinaweza kuumia, watu wamepoteza wawapendao? Na hatutaki kuona kama sasa tuko na IAAF.
Hizi michezo ya riadha ambayo imeinua hadhi ya nchi yetu, Zubeda, kwa kiwango kikubwa. Alafu keshowe kunakuwa na vurugu na tunataka kuwa na wawekezaji ili vijana wetu waweze kupata na ajira, ili uchumi wetu uweze kuinuka na ndio tuweze kumalizana na ufukara. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu tuweze kudumisha amani kama Wakenya.
Naam, shukran sana mheshimiwa. Tukiwa bado katika huo muktadha ambao wameutaja kwamba riadha imeweza kuinua hadhi ya Kenya, ni wakati ambapo dunia nzima inaelekeza macho yake katika taifa la Kenya. Si wale tu wanaoshuhudia riadha, bali wengi wamekuwa wakitutupia jicho kuangalia matukio ambayo yanajitokeza, na ni matukio ambayo ni aibu. Je, wanasiasa wanatambua hilo kwamba dunia inaangalia, dunia inafuatilia matukio? Ni kipindi kifupi tu kilichopita ambapo ghasia zilishuhudiwa na kuharibu hadhi ya taifa hili. Je, viongozi wanatambua hilo au lao muhimu ni wao kuingia madarakani?
Hata ukiangalia mwanzo wa hiyo michezo vile ilivyoanza, sidhani katika ufunguzi wake kama ulimuona kiongozi yoyote wa hali ya juu na dhifa ya juu ambaye alihudhuria ufunguzi wake. Hilo ni la kwanza. La pili, Kenya inatawaliwa na siasa wakati wote. Kila wakati kinachozungumzwa ni siasa, lakini siasa ile inayozungumzwa haiwi ni siasa ya kuwajenga Wakenya, inakuwa ni siasa ya kuwagawanya Wakenya. Na ndio nilikwambia katika maongezi yale nilizungumza mwanzoni kwamba kuna wale wanaotangaza na kuhubiri amani na upande wa kulia, lakini upande wa kushoto ndani ya mioyo yao hawana ile dhati ya amani ambayo wanaizungumzia wao. Na ukaniuliza lile swali la hawa wagombeaji huru, nikakwambia kwamba mwaka huu utaona taswira tofauti sana, kwa sababu wakati tunagombania siasa, viongozi wanataka kwenda na kikundi cha watu ambao wanawaabudu, wale ambao mimi nitawaita maamuma wa wanasiasa. Wananchi, nilivyokueleza mwanzo kwamba mawazo yao yamepanuka, wamekomaa kisiasa. Huu umaamuma wa kisiasa ndio hawautaki. Na ndio unaona katika mchakato mzima tunaweza tukaambulia kupata viongozi walio bora.
Na ni vipi basi tunaweza kuendesha kampeni hizi bila kuzomeana, bila, kwa sababu kuna yule atauliza, nikija kwako kuomba kura, sijakulazimisha kupiga kura, mbona usinisikize? Mbona hatuna huo hali ya kuvumiliana kama taifa? Na hali inaweza kusuluhishwa vipi tunapofunga?
Matamshi ya viongozi. Nimefurahishwa sana na kiongozi wa NASA kushutumu lile tukio lililofanyika pale Kisumu. Amesema kwanza anaomba radhi, na vile vile anasema wale wananchi wa Kisumu wangemruhusu naibu wa rais azungumzie sera zake, azungumzie kile kilichompeleka Nyanza, na waendelee na kuangalia ni wapi watakapopiga kura. Na vile vile rais ametoa vile vile mwito, kiongozi wa IEBC vile vile ametoa mwito kwamba hawatavumilia vitendo vyovyote vinavyokwenda na kinyume cha utii wa sheria. Kwa hiyo kidogo mimi sioni kama kuna shida katika uchaguzi ambao tunakwenda, kwa sababu kuna ule msimamo ambao unatangazwa. Ukiangalia bwana Ole Kaparo naye pia analazimisha kwamba tunapiga darubini maongezi hasa katika hii mitandao ya kijamii, kwamba hatutakubaliana na masuala yale watu ambao wanafanya nini, wanayazungumza kwa nia ya kuwachochea wengine.
Naam.
Kwa hiyo sioni kama kuna mtafaruku ambao utakuwepo, lakini kwamba ukweli ni kwamba kutakuwa na mbinu thabiti za kupigania kura ambazo wale watu walio bora wanazihitaji.
Naam. Naam, na la muhimu zaidi kilele ni kwamba tupige kura kwa hali ya kuvumiliana, si kupigana.
Hivyo hatutapigana tena.
Kwa sababu kumwaga damu haisaidii. Tutulize amani, tuwe na wenye amani na wenye kuvumiliana. Kurekebisha kidogo zile mbio ambazo tumeibuka washindi katika mbio za kinadada ni za mita 2000 kuruka viunzi. Mita 2000 kuruka viunzi ambapo Kenya wameibuka nambari ya kwanza na ya pili. Tumepata dhahabu katika mbio mbili, 1500 upande wa vijana au wavulana au wanaume, na upande wa kinadada ni mita 2000 kuruka viunzi, na tunatoa pongezi. Tunazidi kukuletea taarifa hizi. Muda sio kwa mrefu nitarejea na taarifa za kina, mwendo wa dakika 2-3 zijazo nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Tumekuwa naye Okela Mjamba ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa. Katikati mwa jiji tumekuwa na Isaac Mwaura ambaye ni mbunge maalum. Kidogo naomba radhi kwa mchanganuzi wa siasa wakili Martin Oloo, yuko studioni lakini hakupata nafasi kuchangia. Katika kipindi kingine tutamwalika. Nimekuwa wako Zubeida Koome, usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.